Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita kwa lengo la kutoa taarifa kwa umma kupitia vyombo vya habari na kwa lengo kubwa la kuwafahamisha kwamba wilaya ya Kongwa tumeandaa mbio za marathon ambazo zinafahamika kama Kongwa African Liberation Marathon. Kongwa African Liberation Marathon. Mbio hizi za Kongwa African Liberation Marathon zitafanyika tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2023 wilayani Kongwa. Na kama ambavyo jina limesemwa Liberation Marathon, manake ni mbio zinazogusia ukombozi. Na ninaposema hivi manake tunagusa moja kwa moja historia ya harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Wilaya ya Kongwa ni miongoni mwa wilaya au maeneo ambayo kimsingi yameendelea kuleta heshima kubwa kupitia nchi yetu ya Tanzania kwa mchango wa nchi yetu katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Na itakumbukwa kwamba ukifika wilaya ya Kongwa utakuta kuna iliyokuwa kambi ya historia ya wapigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika kwa maana ya nchi za Msumbiji, nchi za Angola, nchi za Namibia, lakini pia Afrika Kusini na Zimbabwe. Na kwa nini tumefanya hivi? Kama nilivyosema, lengo kubwa ni kuonyesha uthamani wa nchi yetu, uthamani wa wilaya ya Dodoma, amini wilaya ya Kongwa, lakini na mkoa wa Dodoma, na kuonyesha mchango wake katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Mara kadhaa wilaya ya Kongwa imekuwa ikipokea wageni kutoka nchi hizo ambao kwa namna moja au nyingine wameendelea kutambua mchango wa taifa letu la Tanzania katika harakati za ukombozi wa mataifa yao. Kama wilaya katika jitihada kubwa na mahususi za kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa dhana ya Royal Tour, lakini pia kuendelea kukumbuka na kuenzi, lakini pia kuhifadhi utajiri wa urithi wa ukombozi tulionao na historia namna hiyo. Kwa hiyo tukaona ni vema kuwafanya Watanzania, kuwafanya Wanadodoma, kuwafanya Wanakongwa waweze kuitambua historia hiyo, hasa vijana, lakini pia kufahamu mchango wa nchi yetu kwa mataifa hayo. Tukaona ni vema sasa tukaja na mbinu maalum ya kuwa na hizi mbio za marathon kwa ajili ya kuchagiza na kuwafanya Watanzania wote waweze kufahamu umuhimu wa mchango wetu wa Tanzania na thamani yake katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Katika mbio hizo za marathon zitakazofanyika tarehe 25 kama nilivyosema, tunatarajia mgeni rasmi katika mbio hizo atakuwa ni Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro ambaye ameridhia kwamba atakuwepo, lakini pia tutakuwa na viongozi mbalimbali kutoka Wizara za Maliasili na Utalii, lakini tutakuwa na viongozi kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa kwa maana ya TAMISEMI, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma naye pia mama yetu Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule naye atakuwepo pamoja na viongozi mbalimbali. Lakini tunashukuru pia Watanzania wamekuwa wakiendelea kujisajili kupitia taarifa ambazo tumeendelea kuzitoa kwenye mitandao yetu ya kijamii, na tunayo kamati ambayo imeendelea kuratibu zoezi hilo na kuwafanya Watanzania wote waendelee kufahamu hili, na kwa dhana hiyo tutaendelea kuwafanya Watanzania wafahamu namna ambavyo tunaendelea kujisajili. Na katika mbio hizo zimezingatia taratibu zote za marathon kwa kuhusisha taratibu zote za kisheria za marathon kupitia mamlaka husika, na tutakuwa na mbio za kilomita 5, ile tunasema fun run. Lakini sambamba na hilo tutakuwa na kilomita 10 na tutakuwa na kilomita pia 21. Tunashukuru pia mwitikio umeendelea kwa Watanzania wengi kuendelea kujitokeza kujisajili, na naomba nitumie nafasi hii kwa nafasi yangu kama mkuu wa wilaya ya Kongwa kwa kuwaomba Watanzania, lakini pia Wanadodoma na mikoa mingine yote, lakini pia Wanakongwa kujitokeza kwa wingi tarehe 25 kushiriki kikamilifu katika mbio hizo za marathon. Sambamba na hilo, wilaya ya Kongwa tutatumia mbio hizo kuendelea kutangaza fursa mbalimbali zilizopo katika wilaya ya Kongwa, kuwafanya Watanzania mbali na uwepo wa kambi kubwa na ya kwanza ya wapigania uhuru katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika, tutawafanya Watanzania wafahamu fursa mbalimbali zilizopo katika wilaya ya Kongwa. Natoa shukrani pia kwa vyombo vya habari, lakini pia kwa uongozi wote wa wilaya Kongwa na mkoa wa Dodoma kwa namna ambavyo na wao pia wameendelea kutoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba Watanzania wanafahamu jambo hili na kuweza kushiriki kikamilifu. Jambo la msingi pia tunalofahamu kupitia historia hii ya ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika au bara la Afrika, ni wachache wanafahamu kwamba rais wa kwanza wa Msumbiji Samora Machel kwamba aliwahi kuishi Kongwa, na wakati wa harakati za ukombozi kwenye kambi alipiga kambi pale Kongwa. Watanzania wengi hawafahamu mambo haya, lakini pia tunaye Sam Nujoma, huyu alikuwa rais wa Namibia, kwamba na yeye pia alikuwepo pale na viongozi wengi wa Afrika. Kwa hiyo tunadhani kwa kwenda hivi, moja pia kati ya faida nyingine ni kuendelea kuifanya Kongwa kuwa sehemu ya utalii, utalii wa urithi wa ukombozi, na kwa kufanya hivyo pia itachagiza kuweza kuongeza uchumi wa wilaya Kongwa katika jitihada za serikali zinazoendelea. Lakini naomba nichukue nafasi hii pia kuishukuru serikali kupitia Wizara ya Sanaa, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa namna ambavyo wamekuwa na utayari. Ukifika pale Kongwa utakuta kuna handaki ambalo lilikuwa linatumiwa na Samora Machel, lakini sambamba na hilo tayari serikali imetoa fedha kwa ajili ya ukarabati wa baadhi ya maeneo muhimu hayo ya kihistoria, na jambo hili tumelifanya kwa kushirikiana na ofisi yangu ya wilaya ya Kongwa, lakini pia na serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, jambo hili linaendelea kufanyika. Kwa hiyo jitihada zinaendelea. Lakini sambamba na hilo katika tukio hilo ni shukuru pia kwamba wapo wadau ambao kwa namna moja au nyingine wameendelea kutushika mkono katika kufanikisha jambo hili. Marathoni hii imeandaliwa na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kongwa. Lakini sambamba na hili wapo wadau ambao kwa namna moja au nyingine wameendelea kushiriki kutusaidia kufanikisha marathoni hii, na nichukue nafasi hii pia kuwashukuru baadhi ya wadau na naomba niwataje, nikianza na UCSAF. UCSAF wamekuwa ni sehemu ya wadau ambao wanaendelea kutusaidia, lakini tunao Azam TV na wao pia wameendelea kutusaidia. Lakini pia sambamba na hao ninaomba pia niwashukuru benki za CRDB, benki za NMB na wao wameendelea kutusaidia. Lakini pia nishukuru JKT. JKT na wao pia ni sehemu ya wadau ambao tunashirikiana nao katika jambo hili. Lakini niwashukuru pia baadhi ya wadau wengine ambao wanaendelea kutusaidia, halmashauri yenyewe ya wilaya ya Kongwa kwa mchango wao katika jambo hili. Lakini pia ninaomba nitambue mchango mkubwa ambao umetolewa pia na baadhi ya wadau wengine. Manyunyu TV ametoa usaidizi pia pamoja na Bosingasa, ni sehemu ya wadau wachache ambao wameendelea kutusaidia. Lakini sambamba na hili tunao TRA ambao na wao pia ni sehemu ya wadau. Tutaendelea kuwataja wadau wengi ambao wanaendelea kujitokeza kadri muda utakavyozidi kuruhusu katika kufanikisha jambo hili. Naam. Sasa nimeona wengine wameingia, natamani sijui nifanyeje. Swala la ukarabati, ni kweli dhamira ya serikali kwenye ukarabati wa maeneo hayo imekuwepo muda wote, lakini tumekuwa tukifanya utaratibu huo kwa awamu, na kwa awamu ya sasa kwa mwaka wa fedha 2023/24 tayari kiasi cha shilingi milioni 19 kitatolewa kwa ajili, kwanza tunaanza kukarabati lile Lile handaki. Nadhani wengi mmefika pale mmeona tufanye ukarabati wa kiasi hichi ambacho tayari kimetengwa kwa ajili ya hilo, lakini bado serikali itaendelea ukarabati na maeneo mengine kwa awamu. Lakini niseme tu jambo hili, jambo la ukarabati pia, nchi zote za kusini mwa Afrika ambazo zimekuwa ni sehemu ya historia hiyo na zenyewe tayari pia zimeonyesha utayari wa kuungana na serikali katika maboresho ya maeneo hayo ya kihistoria. Mathalani Namibia tayari na wao wameonyesha utayari wa kufanya ukarabati katika eneo ambalo lilikuwa linatumiwa na Sam Nujoma, na wao tayari wamepata mahitaji ya msingi kwa ajili ya kufanya renovation kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni shirikishi, lakini serikali imeendelea kufanya hivi na itafanya kwa awamu, na kwa sasa tunaanza na hilo eneo la handaki kwa ajili ya kulitengeneza vizuri ili kuendelea kutunza ubora. Lakini watafanya pia hatua inayofuata kwenye maeneo ya majengo yaliyotumiwa kwenye mafunzo, lakini pia maeneo ambayo yana makaburi ya wenzetu waliolala pale, lakini pia na eneo zima lile la pale Kongwa. Lakini sambamba na hili, kwenye bajeti ya serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI upande wa TARURA tayari na penyewe tumeweka mpango kwenye mwaka wa fedha ujao kutengeneza barabara yenye viwango kuanzia kwenye barabara kuu katika mji wa Kongwa kuelekea kwenye eneo husika. Huo mpango pia umekuwa ukiendelea, akiwa ni sambamba pia na kuhifadhi mazingira katika maeneo hayo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.